Kwingineko, jaji wa mahakama kuu ya Meru Edward Mureithi ametoa maagizo ya kuongeza muda maagizo ya waziri wa afya aliyesimamisha kazi kwa muda hospitali zilizotajwa kwenye sakata ya wizi wa fedha za hazina ya kitaifa ya bima hospitali ya NHIF kwa siku 7 zaidi. Hayo yakijiri, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amemtaka Rais Ruto kutokubali kuachilia maafisa wakorofi wanaotekeleza ufisadi katika NHIF. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Amri hiyo ya mahakama inajiri huku serikali ikichunguza madai ya kuhusika kwa baadhi ya hospitali za Jenkim katika sakata ya NHIF. Hospitali hiyo ni miongoni mwa zilizoagizwa kufungwa kwa uchunguzi kutokana na kupeperushwa kwa makala ya laghai ya tiba hapa NTV ambayo yalimulika malalamiko ya wagonjwa waliodai kuwa kikundi cha watu wanaofanya kazi na NHIF kiliwaibia fedha. Hata hivyo, baada ya uongozi wa hospitali hiyo kufika mahakamani, hospitali ya Jenkim ilifunguliwa na kuendelea na huduma zake za kawaida. Katika ombi lao lililofaulu la kufungua tena kituo hicho, walalamishi hao waliomba kuondolewa kwa amri ya kusimamisha barua za kufungwa, kusitishwa kwa leseni ya hospitali hiyo na amri ya kufungwa iliyotolewa na waziri wa afya Susan Nakhumicha. Kesi au maelekezo mengine itasikilizwa tarehe 6 Julai saa 3 asubuhi.
Mr. Babu, we can't appear to be extending orders through the back door. So if there is a date which is available early, the 6th of July, we allow the Attorney General to respond in 3 days, and we give you a further 3 days to file any supplementary if necessary.
Na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amemtaka Rais William Ruto kutokubali kuwaachilia maafisa wakorofi wanaotekeleza ufisadi katika hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF. Barasa amesema uongozi mbaya unaoshuhudiwa katika bima ya afya ya kitaifa utaathiri pakubwa wananchi.
All those fellows who are misappropriating funds in NHIF, it is the highest time that our investigative agencies take up the audit so that the perpetrators of mismanagement of funds in NHIF are brought to book.
Rose Wangoi, NTV.